أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبنا وحبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ka tawfiqi ya Mujir subhanahu wa ta'ala, chimo katika tafsiri ya Qur'ani, chimo katika Suratul Ankabut, na iyi ni chigawari cha pili inshallah taala, darsi ya pili kanza chimalize mpaka aya 35, isa chinakiingilia aya ya 36 mpaka akhiri ya sura. Aya 36 Mujir subhanahu wa ta'ala nakodhera qissa ya Nabiyullahi Lut, imalize isa ingire katika qissa ya Nabiyullahi Shuaib. Wa ila Madyana, na wantu wa Madyan, akhahum Shuaiban, ruwa yao mtume wao tumilila Shuaiba, Nabiyullahi Shuaib. Faqala ya qaumi, jissa mitume ya mbele wote wa ilo no, iyi ndio ambilo wantu, ibudullah, maabudini mujitu, muwahidini mujitu yepeke, warju lyawma alakhira, dadharatani maanaye kuwani nakhtaraja thawabu za mujitu subhanahu wa ta'ala za akhira, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, sifanyeni karkanti kinenda kufanya ufasadi karkanti, sidaimeni kuondoka kufanya ufasadi mtini mujitu subhanahu wa ta'ala. Maana daa Shuaib qaumahu ila tauhidillah. Hapa Nabiyullah Shuaib wamfilile qaumu ye kuondoka kumwahida mujitu subhanahu wa ta'ala na wakumbushize akhira, maadamu kila shikumbuka akhira ndio hondoka huruda ruhi, ndio Mtume sala de kila mara kumbuka ni mauti, kumbuka ni mauti, maadamu hudirika kwai na kuruda ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu akhiri muntu ufanye wingi wa kukumbuka akhira na kukumbuka kabri, kukumbuka. Wanahahum anil fasadi, warebere na fisida karkanti adire. Fakadhabuhu, wamkidhibile waize. Ni ada mitume, ni sunna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ada mitume kwao wakidhibila Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa harika mitume kila wachia, so wantu wote hondoka waamini, wako wengine hukufura. Alhamdulillah ala ni'mati liman, shukura mujitu shifanyizo muumini. Fakadhabuhu, wamkidhibile, fa akhadhathum rajfatu, mujitu subhanahu wa ta'ala dire iwatete iwapete nkarambi waletelela, maana waletelela zilzali shadidi. Fa asbahu fi darihim jathimina, baada yao kuharikowa ka mizilzali kono kuharikowa na wawele katika mijumba yao usontini jisi walekero na kama bisho magonjwa wote wafile wahalikishile jisiyo baada yao enenzelo katika ukidhibu wao kumiza mtume mujitu subhanahu wa ta'ala wahalishile adire. Wa Adun, nisa mujitu subhanahu wa ta'ala de soto oyo Nabiyullahi Shuaib wahalishile Nabiyullahi Lut wantuwe, Nabiyullahi Shuaib wantuwe. Wa Adun, na Adi nao ni qaumi Nabiyullahi Hud wahalishila baada ya kuiza kumrasha. Na wa Thamuda, na Thamud nao ni qaumi Nabiyullahi Salih nao wahalishila baada ya kuondoka miujiza mujitu kuinkira kumulangamira uje. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, wahalishila mujitu subhanahu wa ta'ala. Waqad haqiqa tabayyana lakum, ibayinikilile ni fi min masakinihim, majumba yao mpaka leo kwao yako kwayo inakuonoa athari ya haraka zao. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani wapambilile izi amali mbovu, shetani chimpambila muntu amali mbovu chirasha ndaksala. Fasaddahum, warebele ani sabili, kuondoka kurasha ndila ya haki, washughulishize. Wakanu mustabsirina, na waliko wantu maakhiri mafahimu wawaliko tena dire humkina maadamu kuwa inao ilmu nayo fahamu hadire, lakini mara hufanya upotevu, hufanya jawabu mbovu kwa sababu ya shetani nampambila zina, nampambila riba, nampambila maasia, nampambila huondoka hufanya hushera. Falmuhimu an nantafia bililmi, muhimu ni ilmu yitu kwa manfaatila, wa na'mala bilhaqi, kuondoka kurasha fanya jabu haqi. Wa Qaruna, Qaruni naye ni katika watu wa Nabiyullahi Musa, jiwele tajiri mkulu hadile mpete izo zote ka ijeya izi khtomora Katika ndira mujitu zaka wala nini. Fakhasafna bihi, mujitu ndichi mizize nati mizize yena marie hadire wa Firauna, na Firauni naye halishila, wa Hamana adi waziri wa Firauni naye halishila. Walaqad haqiqa jaahum Musa, Qaruni huyu na Firauni na Hamana na wailile waletelele Nabiyullahi Musa bilbayinati, miujiza wadhihe waletelelo. Fastakbaru, wafanyize kibri, fil ardi, karkanti wenenzeka kibri na utale. Firauni de ile paka kwa ndiye mujitu. Wama kanu, tawakuwa sabiqina, maana tawakuwa wenye kuokoka wala kuona fakata kuzimira adhabu mujitu mudayiro wagharghishiza mujitu subhanahu wa ta'ala wagharghishize hadire. Alkibru qad yahjubu linsanu ala alhaqi, murcho kibri mara jawabu ya haki sina kiona takiza kurasha kwa sababu ya ego na kibri yake. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila umati zambele chizihalishire hadire kama dhambi yao, kwa sababu ya madhambi yao. Faminhum, mujitu kizidhukura lamna ya adhabu lamna yao halishiro. Faminhum, katika umati za mbele, man arsalna alaihim hasiba, wakuingia chwalatile zijiwe chwalatililo, kama Nabiyullahi Lut wantuwe wahalishila kazijiwe jisiyo. Wa minhum man akhadhathu sayhatu, wengine wako kaikele ibishila jisiwa wahalikishile wafile. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, wengine chiwa mizekati kama Qaruni. Wa minhum man aghraqna, na wengine chiwa gharqishize katika bahari kama Firauni na Hamana na wengine. Wama kana Allahu liyadhlimahum, takuwa mujitu mwenye kuondoka kuwa dhulma izi zote kwa wadhulmire ka dhulmu tuwafanyizo na watafanya chintu. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini waliko wachidhulma nafsi zao kwa ushirki na ukufri wa mizo mitume yao mujitu jaza yao wahalishile kwa sababu ya maasi yao na madhambi yao. Allahu aqaba kulla qaumin bima yastahiquna, kila qaumi mujitu wa iqabile ka yao yastahiqu, walam yadhlimhum, hata siku moja kumdhulma mujitu sio dhalimu mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yuakidu anna Allaha adlun, mujitu ni adili, wa anna al-insana huwa alladhi yajlibu ala nafsihi al-uqubata, maadamu ndiye huvutira ruhuye fanyo peleko ruhuye kuaqibiwa bidhulmihi wa ma'siyatihi, kwa ukufriwe na maasi yeye ndio peleko ruhi usababishizo ruhi kuadhibiwa. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llah, Mujitu subhanahu wa ta'ala mpiga mfano kwa awaje watu hondoko hum abudiru isalamu, bishire mfano ni kama chijumba cha kabuti kabuti ankabuti, chofanyafanya mitandu jisi chijumba che hachimrebeli chintu ichiyamvura ba ipepo ba ibardi ba ni chijumba shifanyiza fanyiza kama zineti jisizi kama ziijeto haskhadiri kumrembela isma chintu nao misalamu hayakadiri kurembe isma chintu awe kuabudiro adhabu mujitu ba nini mujitu yaito kwetu khadiri kurembe chintu. Mathalu alladhina, mfano awaji ittakhadhu min dunillahi, watetu kuabudira shukwa mujitu, min dunillahi shukwa mujitu wafanyizo awliyaa, wafanyizo kwao ndio wanakutawala amri zao ndio wanakuabudirao. Kamathali alankabuti, ni kama mfano wa nyumba, maana ankabuti huyu ittakhadhat baitan, washiro chijumba. Wa inna awhana albuyuti, adire na chijumba chidarawila zaidi tachina maana ashkhadiri msaida isma chintu menewe la baitul ankabuti, ni chijumba cha kabuti kabuti ankabuti. Law kanu ya'lamuna, law kawa iwa haqi so kondo kwa wana marasha mujitu subhanahu wa ta'ala. Maana mathalu man abadu ghaira Allah, mfano wa waona maabudu shiko mujitu misalamu, wattakhadhuhum awliyaa, wawafanyizo kuwa ndio watawalilo amri zao. Kamathali alankabuti ittakhadhat baitan dhaifan, cha ankabuti chwa chijumba dhaifu, fala yadfa'u anha darran, hashkhadiri kumletea madhara, chwa mivula khadra kingira, chwa ibardi khadra kichaharika chizima che, chwa ni iwa huwa kingira, wala yahmiha wala haim hafidhi. Dire inna Allaha ya'lamu, Mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa ma yad'una min dunihi min shay'in, yaona ku mnombo na kuabudiro min dunihi shukuwai min shay'in chintu.
Au misalamu Mujitu subhanahu wa ta'ala yote na iwa ya'lamu haqiqata ma yad'u almushrikuna min dunihi, na iwa hiyo hakika yao na kuabudu mishirki, misalamu, mijibe, iwa majini, ng'ombe, manini, kila kitu na iwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala dile. Wa huwa al-aziz, ndiye mshindi, ntakukhdiru mshinda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-hakimu, ni hakimu katika stendo za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala la yakhfa ala Allahi shay'un min a'mali al-ibad, haimkharshikiri chintu ba katika amali za ibad za wanadamu ufanywa taku chintu humkharshikiro. Ndiye Mujitu al-qawi al-hakim, ndiye mwenye nguvu, al-aziz ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fi kulli ma yaqdi wa yaf'alu, ndiye hakimu katika kila yaye huwa na hukumu na yaye nakfanyo ni hakim. Wa tilka al-amthalu, na mifano ayo hadile nadribuha chinakuwapigira linnasi watu chinakuwapigiro maana hizo. Wama yaqiluha takuhondoko hutadabburilo humanfaatilo mifano aya katika Qur'ani illa alalimuna, illa ahlul ilmi, watu wenye ilmu ndio hondoko huono hutambula hakika humtio Mujitu zaidi. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, kila chini ya Mujitu zaidi tampenda zaidi tamtia zaidi takuwa na uraja zaidi na rahma Mujitu tatia na ghadhabu na adhabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Khalaqa Allahu samawati, Mujitu unzile kuzimu sabaze ka qudrahi, wal arda na anti sabaze bil haqqi ka haqqi takumba tujisisa bahalala tukwazunzile izi zote Mujitu subhanahu wa ta'ala ni dalili ya qudra zake kwazo kuzimu zikujisi ukukhaliki uje unzilo hadire. Inna fi dhalika haqiqa kuondoka kufanya hiyo la ayatan ni miujiza lilmu'minina kwa watu mu'mini humwahidu Mujitu ni miujiza mikulu kwa wanakuona qudra Mujitu. Ay idha ta'ammala al-insanu as-samaa wal arda, maadamu chi fikiri la kuzimu sabaze taku hatashtu na chimo chinashiko iwe nakula wo mvura nakula wo minza zinakula wo nanti riziki zinakula wo na kila chintu. Wama fiha min nidhamin wa itqani, sinidhamishiza kila chintu. Hadiri alima anna hadha alkhalqa laysa abathan, takumbo watu kwa yuzu jisijisitu sabahalala wa anna lahu khaliqan, hiwa kwa izi zinayomuumba muntu unziro adhiman kulu hakiman ni hakimu na ni Mujitu. Utlu na kabila Mtume sallam soma ma uhiya ilayka ya wahilila ishkiliza min alkitabi karkachiwo karka Qur'ani soma wa aqimi salata ondoka simika sala sote na kabila nasi wote witu. Inna salata haqiqa sala isalila lamna ya Mujitu rasulo ka khushu'ize kalamnaye ka waktiwe dorele hafidhila tanha hureba humreba menewe anil fahshai na maovu wal munkari na jabu za munkari hadire wala dhikru llahi akbar hadire na dhikri ya Mujitu ndiyo nkulu zaidi kuliko kila chintu. Wallahu ya'lamu ma tasnauna, Mujitu na iwa yani nafanyo kasiri kadhahiri kaminza tochota kuna kuono Mujitu na kuona kila chintu. Ya'lamu a'malakum, Mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa na amali zinu. Iyo sala sio tu mtu kuondoka simama fanya ni kila chintu, bal ni ibada hondoko humtosisho mtu qalbiye humtilo mahaba ya Mujitu humtilo khofu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila sala ichiwa ikamilishe sura ka khushu'ize na qalbi hudhurile hapo na khiyabe na somo na kutambula hadire. Kana atharuha fi tarki almaasi aqwa, huwa ina athari nkulu katika mtu kuondoka kulata maasiya. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wala tujadilu ahla alkitabi, si hojeshanini fanya mujadala hapa na kishpa nidhamu ya namna ya kuondoka kwa pata fanya da'wa na watu jua yuko mujadala adabu ze nidhamu ze. Mujitu subhanahu wa ta'ala di ahla alkitab illa billati hi ahsan, illa maanaye kandira ije sura, kandira ije sura. Waqulu, waambireni amanna billadhi unzila ilaina, chaminile Yani wantu muumini mudani kufanya jidali na wantu masuku Waislamu, fanyani kama maneno masura, kama maneno malatif, kahiwari sura, kila chintu chimaliza adile. Illa alladhina dhalamu minhum, ay man adhlama wa ta'adda, uje takuwa ni dhalimu, takuvuka mipaka, takuwa na kizu haki. Fahaulai la yuamaluna muamalatan man yatlubu alhaqa, hawa amilatano nao kama mtu nakumero haki hadire bilhiwari alhadi, wajana kuyo naskudiru wantu sikubla wantu usimamo nao kampanga usimamo, lakini wajana kumero haki katartibu sura kasa katartibu kasharafu kanidhamu maneno masura. Hata Firaun ambila ni faqula lahu qawlan layyinan, maneno layyin baina bila Nabiyullahi Musa. Ila alladhina dhalamu minhum waqulu, nani ondokani waambireni au ahlul kitabi, amanna, sichaminile, billadhi unzila ilaina, ya sichishikiliza chiwo cha Qur'ani chaminile, wa unzila ilaykum, yani nishikiliza kabla acho kubadilo badilowa chaminile, kasa watu muumini hamina ziwo zote za mujitu zineze. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, mu'mina mujitu amana billahi hamina malaika wa kutubihi, na ziwo za mitume wote, Zaburi cha Nabiyullahi Daud, Taurati cha Nabiyullahi Musa hamina, Injili cha Nabiyullahi Isa na Furqani ya Qur'ani cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu muumini hamina zote ziwo za mujitu izije ntasan walikuwa sikubadiliwa badiliwa za Isa zibadila badilila ukadiri kuondoka kamina adile. Wa ilahuna adile, qul amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, yani nishikiliza, wa ilahuna wa ilahukum wahid, mujitu winu na mujitu yitu ni moi tu wa kuondoka abudilowa. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tisalimile amri zitu kamujitu subhanahu wa ta'ala ni Waislamu. China kurasha yasina kamurua wa nahnu bima sahha na maana china kurasha ni wantu mu'mini Islamu. Ay alislamu yuallimuna adaba alhiwari, Islamu nachibarsha lamna ya hiwari muntu chondoka shifanya hata makafiri sondoka kuwatanda kuwa khalbinumu kila chintu hadile waonyeshe hujja, waonyeshe ilmu, waonyeshe adabu, wape maneno masura, maa thabati ala alhaqi, kwawe thibita katika haki na aqida yako na tauhidi yako thibita hapo bila kubadilika. Wakadhalika lamna iyo basi anzalna ilayka alkitaba, jikhshikilize wechiwo hadile kama anzalna alkutuba sabiqata, jisa ziwo za mbele zashikizizo. Falladhina awaja atainahum alkitaba, wasichwa peloziwo ahlul kitabi awaje wa mbele kama Abdullah ibn Salam ni machuoni mkulu wa Mayahudi, muda haki yiro Qur'ani veno somero yu'minuna bihi hamina ondoshele ile sahaba mkulu Sayyidina Abdullah ibn Salam. Wa min haulai, na awa makafiri wa Maka nao wengine ondoshele silimile man yu'minu bihi hondoko hamino ondoshele aminiro wale masahaba wakuru Sidina Umar, Sidina Abubakar na masahaba wengine hadile. Wama yajhadu biayatina, ondoki hahojishi haizi kuondoka kamina biayatina, miujiza yitu na aya zitu, illa alkafiruna, illa wantu makafiri ndiwo. Alhaqu wahidun, haqi ni moi tu. Walmuminu yaqbalu alhaqa, muumini hukira haqi. Sidina Abdullah ibn Salam alikochirasha dini ya Nabiullahi Musa chimara mudaiwe no haqi yiro ibayiniro kuwayo katika zuo zao kwa takuya mtume akhiru zamani aminani ni Mtume Muhammadi waondoshele aondoshele aminile. Wala yarudduhu bisababi alhawa, wengine hiza tu kwa sababu ya hawa ya nafsie au taasub. Walibratu bilimani walittiba, muntu ni kuondoka kamina na kuondoka kurasha. Wama kunta tatlu min qabli, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam we ni nabiyun ummi, ni mtume hisi kaandika wala hisi kusoma, ni katika miujiza mikulu ya mujitu kupelo sende kwao na khambile kwawe shakabile shakabile ndiwe zandishiro. Wama kunta ay lam takun kuwarikowe tatlu min qablihi ay taqra'u kitaban min qabli alqur'ani, qabla Qur'ani tachisoma we, wala takhutuhu biyaminika walam taktubhu biyadika, wala tachandika hisi kusoma wala kaandika we.
Hadi idhan lartaba almubtiluna hadire walau kunta kadhalika kawawe na iwa soma na iwa kaandika la shakka ahlul batili wa antu wenye batili sulakuwa watreshaka waqalu innama akhadhtahu min alkutubi katika ziwo tu ziwo bahisi kisoma hizo ziwo bahisi kaandika na miujiza mkulu na jisio takupata salama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala iyi nayo min a'dhami adillati nubuwati sallallahu alaihi wasallam, maoi katika dalili nkulu kwa ni mtume wa haki, annahu lam yakun yaqra'u alkutuba, waliko hatachisoma ziwo za mbele walikuwa haisi batasoma, wala yaktubuha, wala tachandika qabla nuzuli alquran, kabla alqurani kuondoka kishkila. Thumma jaa bihadha alkitabi alazim, chimaliza lese Qurani chiwashukuru, alladhi fihi min alilmi, imo ilmu kulu, walhuda na urongofu, ma la yastati'u basharun an yatiya bimithlihi, takuba maadamu khadru kuondoka kuleta hii ni miujiza mikulu kama sukuna haki kuondoka hurasha. Bal huwa, bal yo Qurani ayatun, huwa yo ni ayatun, ni aya bayinatun wadhih, zinakubayina sura mbovu, halali haramu, fi suduri alladhina utul ilma, yahafidhila katika wantu wa Mujid subhanahu wa ta'ala ahlul ilmi wapelo sote kuwayandishila wengine Mujitu wapelo tawfiq Qur'ani yahafidhila katika qalbi za watu mu'mini. Wama yajhadu ondoki hadiriri wala hizi kuondoka kaamina biayatina yazitu illa dhalimuna, illa makafiri watu madhalimu. Qur'ani sio tu chintu chandishila karka chiwotu jisika maziwo zingine, bal hafidhahu Allah mujitu tetebalani kihafidha na ihafidhile fi suduri almu'minina, katika qalbi za watu mu'mini. Leo tasjipishuwa Qur'ani za dunia zote baada wakati shkhadaras takadiko katika mujitu zihafidhile katika qalbi za watu mu'mini. Walmu'minu yazdadu yaqinan bihi, na muntu mu'mini huzida yaqini kullama tadabbara ayatihi, kila chondoka chizi stadabburila aya za Qur'ani chizisoma shifikirila yaqini na imani hondoka humsida. Waqalu hadire laula unzila alayhi ayatun min rabbihi, lo naika ishkilizo miujiza za Mtume Musa chilatiro luti chondoko chi inoka chitiro mkono chi nelpe Nabiyullahi Saleh katika jabali tomolela ngamira jisi Nabiyullahi Musa shikiliza meza jisi ya chakuja chondoka wantu filo chiwa tomola kabrini kawo kaidhini ya mujitu wantu mashe chiwa poza unaika chiletera miujiza. Qul waambile innama alayatu miujiza inda Allahi, ni kaidhni ya mujitu tu mujitu ya sulo na pela miujiza mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wenye haki wasulo haki wameminile wengine wamize jisio. Wa innama ana waambile, wa innama haqiqa ingine sio ana mi nadhirun mubinun, mi ni dighi kwa dighi la watu mujitu kwa takpata janna watamaso takingila katika mulo mubin kubayina haki mubayina halali na haramu sura na mbovu khibayinila Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire awalam yakfihim takwatosha suwo anna anzalna kuwasichishkizize alaika alkitaba chishkilize chiwo yutla alayhim wanasumiluwa ilu yao. Inna fi dhalika, inna haqiqa fi dhalika kaondoka kishiza jisio kufanya jisio la rahmatan ni rahma wa dhikra ni makumbusho liqaumin yuminuna kawantu mu'minu mujitu subhanahu wa ta'ala. A'dhamu mu'jizatin linabii sallallahu alaihi wasallam hiya alquran, miujiza mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani, yahafidhila daima alabadi hadire fahuwa baqin, itakuwa yiko yenye khsara ni muujiza baada miaka 1400 waka mpaka leo hata khadara takuondoka kubadiliwa mujitu yahafidhile yutla husomowa dunia nzima wayutadabbaru na huondoka hutadabburilowa wayahdi nasa ila Allah, na kila mtu husomo nasulu haki mujitu arongora katika ndira ya haki. Waman amana bihi, na mtu hondoko hamino Qur'ani wa amila bihi, hondoko hirasho yawe na faramo fanyo yawe no kurebo urebtamo nala rahmata, hupata rahma za mujitu walhuda na urongofu. Qul waambile kafa billahi, utosha kwa mujitu baini wa bainakum shahidan, bena ya kami na bena ya yani Shahida ni shahidi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, Mujitu yuko katika kuzimu sabaze na nti sabaze na inaturuko zote katika na iwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na zake. Walladhina amanu, na walladhina awaje amanu bil batili, waminilo batili jabombovu, wa kafaru billahi, wamkufurulo Mujitu subhanahu wa ta'ala, ulaika humul khasiruna, au ndio wakhasareto hapa duniani na akhira, na hiyo ndio khasara nkulu. Maana Allahu shahidun ala kulli shay, Mujitu nakushuhudila kila chintu, yani nakuhado, yani kuiji zote nakushuhudila. Wa ya'lamu haqiqata a'malina wa niyatina, na iwa hakika ya amali zitu, nia zitu zote Mujitu na iwa, yawe nakufanyuka ria, yawe nakufanyuka ikhlasi, zote na iwa. Wa a'dhamu al-khusrani, khasara nkulu, an yakhsara al-insanu rabbahu, muntu kupata khasara kamoje kwa ipite ghadhabu za moje, wa akhiratahu, na akhira ye. Wayastajilunaka, wanakudarara bawo, biladhabi, adhabu iko pio reteba, walaula ajalun musamma, lau ni wakati ya Mujitu andishilo kwayo takhturuko, lajaahum aladhabu, salokuondoka kwa ilila iyo adhabu, wala yatiyannahum, itakuwa ilila, itakuwa shikilila, baghtatan, ka ghafla jisi, wahum la yashuruna, nawo hawaisi kakedho itakuwa ishikililo. Maanaye nadire la yaghtar al-insanu bitaakhuri al-uqubati, iyo uquba chiwayo iragile, iyo adhabu Mujitu takshikilila na kudhulma na shirka na kufanya, sighurike kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khuliwele. Faqad yumhilu Allahu al-abda liyatub, mara Mujitu mulolela mulolela kwa aina sulai na lete toba na rudika Mujitu. Wa idha jaa amru Allahi fala mahraba, mara muichishikila adhabu Mujitu na ghadhabu za Mujitu takumala kuondoka fakatilo. Yastajilunaka biladhabi, wanakhudarara iyo kuwashikiliza adhabu. Wa inna jahannama, hakika jahannamu, la muhitatun, itakuwa kuwata, bilkafirina, makafiri. Mujitu rudile mara ya pili, maanaye kwa wanakhudarara. Wa yubayinu anna jahannama muhitatun bihim, itakuwa kuwata hadire, fala mafarra lahum minha, tawanaba mala wafakatira, ilo ni mulo, ka apa ni mulo, ka apa ni mulo, mbele ni mulo, chinume ni mulo, tini ni mulo, muntu chingira mahala chiwaye nisimba humera mahala yakfakatira, tunaba mahala mnango wawe kuondoka fakatira. Hadire man yastahzi'u biwa'idi llahi falyatadhakkar anna jahannama haqqun, muntu takuondoka kufanya istihzai na magondi ya Mujitu na balani ya Mujitu kwa kutoka ka adhabu, na iwe kwa jahannamu ni haki takishuhudira, wa annaha muhitatun bilkafirina, itakuwa kuwata, itakuwa tirakati mahala fakatira taku, wala maharaba minha, taku mahala fakatilo. Yawma yaghshahum aladhab, Mujitu nakifasira tena yo jahannam. Yawma siku, maana siku ya kiyama, hiyo mdao takhtiloa, yaghshahum aladhabu, itakuwa finiko zima au adhabu, min fawqihim, kailu yao itakuwa yafinishire, wa min tahtihim, na ntini yao, wa min tahti arjulihim, ntini ya milu yao. Wa yaqulu, malaika takuambila, wa yuqalu lahum, maana yatakabiloa, dhuqu, ondani, na muntu chonda iko ladha na hararisi, itakuwa hararisi adhabu hiyo, ma kuntum ta'maluna, na ntila adhabu ika sababu ya amali mbovu, yani nchondoko nchifanyo. Hadire ya ibadi ya alladhina amanu, enyi watana mamino Mujitu, inna ardi wasi'a, tiya ni wasi'i hadire, fa iyaya fa'buduni, mi peke naabudirani. Iyo shikilile wantu wa Makka wachiliboa wachatiloa kila chintu, kuwani ondokani, fanyani hijra, fanyani chuwa muntu imani mahala ingire dhiki wala ya wana ya kila chintu sura kuondoka kugura. Tiye Mujitu ni wasi'i soto mahala moi, mahala imani yo na kuhalikiko kila chintu, enda fanya hijra, takhpata mahala maabudira Mujitu karaha. Jisa masahaba lazilo Makka, wenzo Madina, katamkini maabudilo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Adire dinu llahi a'dhamu min almakani, dini ya Mujitu ndiyo nkulu zaidi kuliko mahala fulani tu bisharti kuwako, wa min almali, na mali kasama kupata lukhma, kupata chintu mape hadire, walwatani, ama kasamui hadire. Fa idha munia almuslimu min ibadati rabbihi, muntu chireboa kumabudira Mujitu dini kinga kalkila wanawe na kono kumpotelela, fa alayhi an yabhatha an makanin, ni iruke wa imajibire kumera mahala yastati'u fihi iqamata dini, mahala yatakono kota maabudira Mujitu karaha, takudoro sala ze, takadiro wanawe kudoreka dini tingamanini, bihasbi qudrati, qadri yawe takadirutu, wal hukmi shar'i. Kullu nafsin, Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa kila moyi Dhaiqatul mauti, takonda mauti. Mauti ni kama chintu takonda chiko ladha na hararisi. Chwafanya amali njema ladha itakuwa lelo na mbele kwa ni sura, na chwafanya amali mbovu ni hararisi itakhula waruhu jisambovu na kabrini na kulinda kurba na mbele yo ni mbovu iko adhabu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Thumma ilaina turjauna, chimaliza kila wote winu kitu nitakurudoa nitakuondoka kin sabata na kin pajaza yinu. Wenye afanyizo sura taktuliwa katika janna, wenye afanyizo zuovu taktuliwa katika mulo wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, awaje wamamino Mujitu, wa amilu salihat, kuona imani lazima inarashmanya na amali njema. Lanubawwiannahum, shitakuwa ishkiza shitakuwa tira, ay sayuskinuhum Allahu, Mujitu takuwa kuwawekera maskani min aljannati, katika janna, ghurafan, hadire zilungu, ay manazil aliya, numba za ilu, fi ljannati, katika janna, fi ljannati tajri min tahtiha al-anharu, chilangalantini wuwi sura za uki za iziwa za mai za khamri hazibadiliki ladha sura hazitindikili batashkhadara hadire khalidina fiha, na neema yeni kuwayo watakuwara katike katika neema hizo hawatomoloi ba wadire ni'ma ajru lamilina, neema ya ajri ijara sura ya wenye kufanya ni janna ya Mujir subhanahu wa ta'ala. Ay ni'ma aljazau, neema ya jaza liman amila bitaati llah, hiyo ni neema ya jaza muntu fanyizo taa ya Mujitu wa Mujitu mpele janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaidu lmuminina, Mujitu kutalabalani aje wantu muumini wafanyizo amali njema janna ya daima. Falimanu sadiqu yadhharu fi lamali, imani kakalila hudhihira katika amali ya maadamu. Walladhina sabaru, na awaje takuondoko watu muumini takuondoko takhsabarato, wa ala rabbihim yatawakkaluna, au ndio ahlul janna takuondoko takhsabarato, ibtila, kurba, ufaqri, dhiqi, maradhi, dibu, mtihani wa dunia takhsabarato. Wa ala rabbihim, na kamoja yao yatawakkaluna, hum tawakkalu Mujitu subhanahu wa ta'ala, hum skatilu Mujitu, hawaendri kama sahira kajawabu hazimridhishi Mujitu za shirki hawafanyi watakulato maasia. Hadi min a'dhami sifati ahli aljanna, maana ni katika hizi ni katika sifa za watu wa janna ni sabri. Hadi as-sabru wat-tawakkulu, wa sabarata na mtawakkala Mujitu, yasbiruna ala taati wal balai, katika taa Mujitu sala, kenda hija, kondoka tahajjudi, kondoka funga kanda kanda, kutomora pesa zaka nini kila chitu, hadire taa sabarata. Walbalai chimilla maradhi chimilla dibu chimilla wana kufidila chimilla kila chitu husawarata. Wayathquna billah, wana thiqa wanayo, wayakhudhuna bilasbabi, hudadharata enda kadaktari na iwa, lakini menye kupoza ni wantu Mujitu, henda kufanya kazi na menye kutomoa riziki ni Mujitu, henda hulala na mkeo na wenye menye mana muntu ni Mujitu, zote hizo hadi wakaayin kamu Mujitu kamu maana wingi min dabbatin, katika daba zihaba maana ama dababa la tahmilu rizqaha, haskhadiri tukura riziki zake kenda khtilakai kusha hadire wala tukura kenda kiziweka kesho kwa aina khadra tumikira yarzuquha, Mujitu ondoko hizi riziko kesho chondoka tana maana kuleka hizo ruzuka wa iyyakum, nani bahondoko ruzuko ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'u, Mujitu as-sami'u li aqwalikum, qawli zinu zote za nakodho chwani namkodha muntu nakufanya jabu mbovu kila chintu nakisikasa Mujitu. Al-alimu bi ahwalikum, hali zinu zote Mujitu subhanahu wa ta'ala naziwa jisawe na kuondoko chwani nakufanya maasi hali sura uko Mujitu zote subhanahu wa ta'ala na iwa jalla jalaluhu. Idha kana Allahu yarzuqu almakhluqati, chwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye huruzuqo allati la tamliku tadbira rizqiha, hazimilkiba khadra kudabira ruhu ya tashibodo tu china khadrani mwenyewe hondoko chiwa ndiye hizi rizqo na ndiye hizi rizqo. Fala yanbaghi lilmu'mini, haisudoi muntu mu'mini an yaqlaqa ala rizqi, burugu takwai takhbatai rizqi za mini qalaqan yud'ifu tawakkulahu, mpaka hiyo tawakkul yake huwa inakuwa dhaifu.
Dire ta'khudhu bil asbabi, we ondoka fanya hizo sababu zinasuluwa, enda kazini, ondoka enda na dawa, wanatawakkalu ala rabbil asbabi, rabbul asbabi mujitu mlatile mujitu subhanahu wa ta'ala, yo dawa nakutile tawfiqi nakutile dawa inakupoze hiyo riziki nakupe tawfiki kwa nakuondoka nakipata. Wala in sa'altahum, choondoka chiwa uza au makafiri, man khalaqa samawati, nani uzio kuzimu sabaze, wal arda nanti sabaze nani unzio, wasakhara shamsa, nani nretelelo sakhiri lilo ashamsa mezi waweru waiwa nakumanfaatilo, walqamara na mezi waweru, la yaquluna Allah, wadhani mujitu wanaiwa kwani mujitu. Basi fa anna yufakuna, ni jisai hupotolowa na haki hadire hizo kamina jisai wo hupotolowa mazab Mungu subhanahu wa ta'ala diek nijisio kanu yaarifuna anna Allah huwa al-khaliq, makafiri wanaiwa kwa mujitu mwenye kuumba ni mujitu subhanahu wa ta'ala, walakinahum yaabuduna ma'ahu ghayrahu, wajamabudira shukwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yubayinu anna at-tauhid laysa mujarrad al-imani bi anna Allah khaliqun, haitoshi tu kwa mujitu unzile, bal ni kuwawe na mpekesha yepeke katika ibada na maabudira Mungu subhanahu wa ta'ala yepeke. Allahu mujitu ndiye jalla jalaluhu, yabsutu rizqa, mkundulila mfanya tajiri humpa umiminila rizqi liman yashau wa inasuluhu, mfanya tajiri millionaire wa min ibadi, katika watanawe. Wayaqdiru lahu, na wengine humkundila humtira katika dhikhi na kurbani mtihani tu wa dunia. Inna Allaha bikulli shay'in alim, mujitu inna Allah haqiqa mujitu bikulli shay'in, kila chintu alimun na iwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Arrizqu biyadillah, rizqi zimo katika mkono wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa wus'u rizqi laysa dalilan daiman ala ridha Allah, mujitu kukundulila so kwayo ni dalili na kwayo nakupenda kwele radhi mtume aliko maskini. Wadiquhu laysa dalilan ala ghadabihi, wala mujitu kwayo khurebelela kupungulize maana ya riziki hizo kufanyiza maskini katika adibu nani sio kwa ghadhabikilile. Fallahu a'lamu bima yanfa'u kulla 'abdin, kila mmoja itamanfaisho mujitu imeneyo na iwo. Wala in sa'altahum, nanko chondoka chiwa uzao au makafiri na mushriki, man nazzala min as-samai, nani ishkizizo ma'an mvura, fa ahya bihi al-ardha, hayishizonti chingira hondoko nti uhaye nao ni yabisi tomoro matunda ahadire min ba'di mautiha, baada ya kukutaa kwa ifire, la yaquluna Allah, wadani mujitu. Qul, waambile alhamdulillah, mahati nda mujitu, bal aktharuhum la yaqiluna, wingi wao haondoki hawatili akhirini kaondoka kawatadabburila adire muntu nakuona nti kutavu adi ichimaliza hondoko hu akhdari kamvura iyo takuona kuwa ni dalili nkulu ya kudra mujitu. Na iyo basi jisiyo mujitu subhanahu wa ta'ala, na nchondoka nchifa kuwa itakadira kuondoka kinfufura kuwani ntakuruda jisa na alikosondoke kuwani na mshirika mujitu na kuinkira baathi. Wama hadhihi alhayatu dunya, taikuwa hayati hii ya dunia illa lahun, illa hadini bashari mahala muntu chenda chenda zibarzani ubashatu au bigo mistori humala tu bashari hizo kula mahirudira bas tena walaibu na matezo tu mahala chendo na khtizo na kwa matezo kan ngolo mpira nini humala tu nayo hadiri na dunia ni jisio tu. Wa inna ad-dara al-akhirata, wa inna haqiqa dar al-akhirah, numba ya akhira, la hiya al-hayawanu, ndiyo uhayi wa haqiqa wakakalila, law kanu ya'lamuna, law kawaiwa kawaroka kawarasha hadire ntakukufa wala kurba. Ad-dunya marhalatun qasira, ni marhala haba tu inapitwa andira itakumala tu. Wal akhiratu hiya al-hayatu al-haqiqa, akhira ndiyo hayati ya haqiqa ya maadamu suluku darbatila. Falaqilu, muntu akhiri, yastamilu dunya, hutumikila dunia lilwusuli ila al-akhira, kuondoka kumkomeza akhira kwa aina daraja sura, wala yaj'aluha ghayatahu, wala afanyi kwa ndio apa mahala masuku hicho daima kuwara takufa tutakuondoka hadiri. Fa idha rakibu fil fulki, wachoondoka nao makafiri ama wanadamu baada yao dire makafiri khansa hapa nakhudhelo mushriki. Fa idha rakibu fil fulki, washpanda katika ijahazi Ichwayo ndoshere inakuingira katika mayibita ijamo idayuri inakutetema. Da'wa Allah, mnaomba Mujitu, oh God, God help us, moja jidirki ya Rabbi, jidirki ya Rabbi. Mukhlisina lahu dina, hufanya dini khalisi kama Mujitu hapo. Hadire da'wa Allah la wahdahu mukhlisina lahu dua, dua zote mfanyiza khalisi yepeke, mnombi salamu ijachi rombo oko rombi iwa rombi ng'ombe, hapo mnomba Mujitu jalla jalaluhu. Hadire falamma najjahum ila albarri, mudai huwa okoro pato salama mpaka hendo karkanti kavu, idha hum yushrikuna, wahondoka huruda karka ushirki wao hurudo. Maanaye baadhi ya watu la yadhkuruna Allaha illa inda almusibati, illa wakati wa msibatu, hondoko mdhukuru Mujitu, ruduka Mujitu nini kila chintu. Hadi fa idha jaa alfaraju, faraji jwa ililla shpata salama na afia na nguvu, nasau rabbahum, ni baba Mujitu. Hadi walmuminu sadiqu, mu'mini wakakalilla adire yabudu llaha fi rrakhai washidda, karka raha misterehu maabudira Mujitu, mnaomba Mujitu, washiddati, na karka kurba na adibu maabudira Mujitu jalla jalaluhu. Liyakfuru, wanakufuri maana binicmati llahi, ka neema za Mujitu alaihim yao, bima atainahum, yasichopero neema wanakufurile, kuondoka kufurile wanakufurile, waliyatamattau, wanaondoka na isterehe hadire bidunya qalilan, dunia habumoto na isterehe. Fasawfa ya'lamuna, hii ni tahdidi, watakiwa aqiba ya ukufri wao, watakiwa wao Mujitu takuwa halika. La yaghtarra linsanu, sighurike maadamu bimatai dunya, hizo ziraha na vistarehe wa dunia siku mbili tatu, fahuwa qalilun wa zailun, ni habumoe nastakuzura tu za dunia. Walibratu binnihayati, ibra ni misho. Wa bima sayajiduhu alabdu inda Allah, yani takpatuka Mujitu mdawe takurudo ni janna ama ni mulo. Hapo hiyo ndio muhimu. Awalam yarau, hawakuona so anna au makafiri wa Maka, anna kuwasi jaalna, shifanyize muyi wa Maka haraman, shifanyize ni haramu, ni haramu kutawanya mazi, ni haramu kupigana bori wakati oyo waliko mi ya kukharibu ichublano wa chipigano bori, lakini haramu chofanyirize amani shifanyizo aminan wa yutakhatafu nnasu min hawlihim, hadina wantu huwa wanakupigwa bori, wanakubigoa wanakubloa wako pindo zao mi ya kuharibu yao chipigano bori charikanoa kila chintu wachofanyirize amani na haram chofanyirizo. Afa bilbatili yuminuna, basi ka jawabu ni batili, wanakuondoka wanakamina. Maana fa kaifa yuminuna bilbatili, kajisayo wanakendro wanakuondoko wanakamino batili, wanakamino mishirki misalamu ayo kwa ndio Mujitu. Wayakfuru yuminuna binicmati llahi yakfuruna, na neema ya Mujitu ilu yao kwa wanakuondoka kufurula ni jisaiwo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kwa min a'dhami hiyo hii nakishikumbusha aya hii maana sherehe yake min a'dhami ni'ami ni'matul iman, neema nkuru ni neema ya imani. Takadara kana msikitini, takadara kana fanya kazi, takadara fanya kila kitu kipatikana amni amani kipatikana. Wa min shukri ni'mati, na iyo shukura neema an nastamilaha fi ta'ati llah, tumikila katika taa Mujitu. Mujitu kupele mato tumikile kulangala mijitu miovu kuwafanyiza jintu ziovu, tiile Mujitu mikono, tiile Mujitu limilo standile fanya khiza wantu, tiile Mujitu milu yojisio hadire la fi lmasiyati, wala situmike katika maasiya. Waman adhlamu, nani dhalimu zaidi taku maana dhalimu zaidi mimman iftara, kama muntu fanyo ben auri dire hushakabo kama muntu unzilo ala Allahi kadhiban, mshakabili Mujitu wanafakhi dire au kadhaba bilhaqi, ama kidhibiro haqi. Haqi ni Qur'ani hapa, ama haqi mkibiro Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani lamma jaahum daimi lilo alaysa fi jahannama, haikuwa so katika jahannamu mathwan lilkafirina, makaro ya makafiri kwa darbatilila haikuwa so ibere maana ay la ahada ashaddu dhulman, takumutu Dhalimu zaidi mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba, ka muntu aondoshero unzilo miwanafakhi, au kadhaba bilhaqi, ama kidhibi Qur'ani izo kila chintu, hina jaahu, mudemililo mana mtume mudemililo. Alaysa lilkafirina makanun fi jahannam, tayiko so makafiri mulo mahala karka jahannamu? Yiko hakika hadire. Walladhina jahadu fina, walladhina na awaje jahadu fina, hadire wajihadiro nafsi zao wadadhaleto katika taa ya Mujitu, wajahadu adaa dini, wajihadiro maadui ya dini, bima shuria lahum, hadire lanahdiyannahum subulana, hadire shitakuwa lekeza kuwatosisha na kuwafikira ndira ya kheri, ndira ya haki, ndira ya ulongofu. Nadire awaje watakujahido nafsi zao nasi shitakuwa gargara. Hadi wa inna Allaha, hakika Mujitu, la maa almuhsinina, uko pamoja na wantu wanafanyo zema, Mujitu takuwa nusura uko nao. Maanaye alladhina jahadu fi taati llah, waje tafanyo watakudadharatu katika taa Mujitu, wajahadu anfusahum fi ittibai amrihi, watakujahidu roho zao kurasha amri ya Mujitu, kuondoka kufunga, kuondoka kusala kashukuru hata kama ni bardi ni dhikhi. Nadire yuwaffiquhum Allahu lisubulihi, Mujitu takuwafikira ndira za haki, allati tuwaddi ila ridwanihi wa jannatihi, ndira zitakuondoko tapeleko katika radhi za Mujitu na janna ya Mujitu. Neema nkulu ni kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kishfarama kuondoka kujihada nafsi zitu katika taa, na kwa shipate kuondoka Mujitu kishirongola kishpa hidaya. Laysat nadira alhidayatu, ulongofu, laysat shay'an yatlubuhu linsanu bilisani, soto kalimi tu kwawe na kuondoka na sula kulongoka na meso kwa jisiso katika wantu wema. Dire bal yujahidu nafsahu, jahida ruhuyo, so na sula sala fijiri san khadira, jahida ruhuyo, weka alarmi, harbisha kila chintu, wayas'a fi tariqi alhaqi, takutadharatu katika ndira ya haki, fayaziduhu Allahu hudan wa tawfiqa, Mujitu tampa ulongofu na Mujitu tampa tawfiki kufanya amali njema ichidadharata na Mujitu uko nawe. China mrama Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min almuhsinina, Mujitu ashfanya katika watu rongoshero. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.